Kawekea facility nyingi pale Azam Complex, lakini ule uwanja tayari hautendei haki, Wanaukimbia.
Wanaokimbia.
Msimu ulioisha ile misimu miwili walimwachia Yanga mpaka Yanga akataka kuupa Mohamed watano, akawa anashawishi bora ununue. Yeye mwenye uwanja hautendei haki. Kaingia klabu bingwa mechi mbili keshatolewa. Ule uwanja unafanya kazi gani? Wanafuga mbuzi au? Leo hiyo hataki kucheza mechi wanakimbilia Zanzibar. Mechi tafu kama ile ya Simba, kwa sababu Afrika inaitazama Simba, ndio role model wa mpira. Ukicheza na Simba Azam Complex, maana unaitangaza. Uwanja wako unautangaza, unapata sifa. Unapokimbia nyumbani kwako unaenda ugenini na umejenga nyumba, maisha ya kichawi hayo.
Maisha Wanasema kwa sababu sheria ama katiba inaruhusu kwenda kucheza uwanja wowote ule katika ardhi ya Tanzania.
ya wachawi. Inaruhusu kuchagua uwanja wowote, lakini wewe una uwanja wa nyumbani. Kama mechi za muhimu ucheze uwanja wa nyumbani, unakimbia. Huo uwanja umetengenezewa kwa ajili ya jambo gani? Yaani Simba leo amiliki uwanja, ana mechi useme Simba ahamishe mechi. Wanaohamisha mechi ni kama timu zingine ambazo hazina viwanja. Simba akihamisha mechi ni sawa kwa sababu hana uwanja wake. Lakini wewe una uwanja wako na hamaje?
Uko na kwako.
Yaani una nyumbani kwako unataka ukalale sehemu za kuazima nyumba. Wewe kwa nini uhame? Yaani unajenga nyumba ya maana alafu unaenda kutafuta nyumba ya kunani? Mnaweza maisha ya kichawi hayo. Kweli sheria zinaruhusu, lakini anayehama ni yule ambaye hana uwanja. Yaani yule aliyepanga. Ndio maana leo unasikia ninakaa Buguruni, na leo nimehama niko Gongo la Mboto. Sio ajabu. Lakini leo unaposema mtu ana nyumba bana fulani anaishi wapi? Naishi Gongo la Mboto. Ndio kwake. Sasa Azam Complex pale ndio kwake. Anahamaje viwanja? Kwa hiyo haya tuachane nayo. Yeye kama Hashim Ibwe anaongea, alishaongea. Anasema Simba haiendi group stage. Yeye mwenyewe maneno yake aliongea. Wakakusanyana na mwenzake, wakaenda Wasafi pale. Na akili zao za kubemendwa akamaliza maneno pale. Si shirikisho, si kuna kungu nini. Vitu vingine hawajivunjia heshima. Wasemaji kama wale wanaongea vitu kama ndio maana Ahmed Ally anawapiga sana. Yaani anawagonga knockout asubuhi tu wako chali kule kwa sababu wanavyoongea vina fakti.
Kutokea katika kituo cha utangazaji cha Crown, Ahmed Ally alisema kuwa kama angeambiwa achague mchezaji mmoja kutoka Yanga, angemchukua Yusuf Kagoma.
Hiyo sio jambo geni. Kusema yeye anamchukua Yusuf Kagoma ndio ukweli. Hata wao wenyewe kama unaita waandishi wa habari, unachukua na wasemaji wako, mwanasheria wako kawakusanya na makaratasi kawapa, akawaimbisha nyimbo za taarabu na kuamini, na watu wengine wakaitikia wanaamini. Mwisho wa siku wameambia kina Kagoma kwenye makaratasi, Kagoma anacheza mpira akiwa Simba, na juzi ameonekana. Hata wenyewe waandishi ambao walikuwa wanaongea, mtu kwa mara ya kwanza anacheza mechi za kimataifa, kwa mara ya kwanza anakutana na mechi dume, yani mechi ya kung'ata meno.
Tough,
Ile mechi alikuwa anawaambia baba, hapa Simba umekuja, yani sio huko ulikotoka Fountain Gate, hapa Simba Sports. Aliguswa kidogo akataka kufanyiwa sababu, Ahmed Hussein akamwambia hii ndio mechi ya kutoka. Yaani kama unataka kujimaliza jimalize. Hii mechi ndio ya kukuonyesha wewe ni Kagoma.
Simama, piga.
Hii ndio mechi ambayo Simba wamekuchukua kuja hapa. Hatujakuchukua kucheza na EF, hatujakuchukua kucheza na KMC. Umechukuliwa kwa ajili ya mechi hizi. Na hizi ndio Simba inatambulika.
Simama.
Piga mpira baba. Nadhani kapiga mpira kazima. Debora Fernandez Mavambo yeye yuko nyuma hapa anazima. Yule ndio ngoma Kagoma. Yule ndo Kagoma ambaye Yanga wanalalamika mwanasheria wao feki, anahangaika na makaratasi. Wamebaki na makaratasi, mchezaji anazima Simba.
Kwa siku za karibuni kiwango cha Kibu Denis kama kinaanza kurudi sana, na uzuri pia ameweza kushinda goli dhidi ya Ahli Tripoli, ni kama confidence sasa inarudi upya.
Hajawahi kushuka kiwango. Niseme tu maisha ya mpira yameleta hela. Ila wachezaji wanatakiwa kutulia na kujitambua. Kuna muda mwingine sababu ya tamaa wanataka kuharibia watu karia. Wamemharibia yule mtoto wa Costi. Mpaka leo mimi nasikitika kwa sababu ilikuwa ni hazina ya taifa.
Na mpira umemshinda sasa hivi tena.
Wamemharibia karia yake, wameshamvuruga kwa sababu mtu anakuja kukushawishi na maneno. Leo hii kama hao watu walikuwa wanataka kumnunua kwa hela nyingi, alikuwepo Costi pale muda msimu mzima pale kacheza, walikuwa wapi kufanya ile mipango? Unakuja kugundua leo Simba amemsajili, ndo naanza harakati za kusema bwana Ulaya wanakuhitaji, basi nenda kwa taratibu. Simba haizuii mtu. Ukiangalia historia ya mpira Tanzania, Simba ndio imeruhusu wachezaji wengi kwenda nje. Kuna wenzetu juzi nilisikia habari za kwenye magazeti, ingawa mimi nilikuwa siamini kwamba kuna mchezaji alikuwa anatakiwa si ngapi ngapi, mimi sijui. Lakini wamezuia. Kama wao walizuia, leo hii wale Wydad wamechukua mtu kutoka Brazil. Kalia yao mchezaji inaelekea wapi? Tayari wanazima. Ni maana tayari misimu mmoja ukija, maana tayari mambo yakiwa magumu atabaki kuota kama ndoto. Kuna mmoja sasa hivi legendary wao anatembelea paso sasa hivi imepigwa sindano kama nguo ya nani?
Alikataa naye mfano na mchezaji mwingine ambaye nilisikia tetesi zao, ingawa sikuwa na interest kusema kwamba kweli jamaa wa Wydad wawe serious wanataka mchezaji kwamba wanaweza kumzuia, ingawa ilionekana kuwa hivyo, nikasema wanaharibu karia za wachezaji. Kwa kama Kibu Denis amejitambua, amerudi acheze mpira. Leo hii Tanzania tunajivunia Mbwana Ali Samatta kwamba ndo role model wa wachezaji wote Tanzania. Kuna watu walishaenda nje ya nchi, lakini Mbwana Samatta kaonyesha njia ya kucheza professional ikoje. Na manufaa yameonekana, sio hadithi. Yaani sio swala la chumbani, manufaa ya Mbwana Samatta kucheza mpira Ulaya yameonekana. Amepita njia gani? Simba Sports. Amepita Simba Sports kwa stahiki zinazostahili. Ametoka ngazi moja, akatoka Simba kaenda Mazembe, kacheza mpira wake Mazembe na amesogea Genki, Ubelgiji. Maisha ndo yalivyo. Kwa hiyo nimwambie Kibu Denis, mpira ni mchezo wa wazi. Kama wewe utaonekana na utafanya vizuri, mechi kama ile ya Al Tripoli ameshafanya kazi na ameonekana. Kwa hiyo ni kuendelea kuwa vile ili jina lake lizidi kuwa bora, kiwango chake kizidi kuwa bora, watu wamuone. Simba hatuna hiana na mtu. Simba hatuna hiana. Juzi tu Sakho alikuwa Ufaransa huko, akaenda kuvunda dola zake, japo sasa hivi karudi Raja, maisha yanaendelea. Simba zia hatuna shida, tumewaruhusu kina Miquissone wakiwa kwenye pichi, wameenda kuchukua mao. So Simba zia hatuna kawaida yake, usipite uchochoroni, unajimaliza mwenyewe. Kibu alikuwa anajimaliza. Kibu alikuwa anajimaliza kwa sababu tu niseme ni bahati mbaya, bahati nzuri kwake. Kwa sababu kidogo Mutale kidogo kidogo hapa kidogo kama katikisika. Lakini kama Balua na Mutale wangeonyesha moto ule ule ambao wangeanza nao, yeye tungemsahau. Kwa sababu kadri unavyokaa benchi kiwango nacho kinaenda kuwa sio kizuri. Kwa hiyo kama amerudi kuonyesha kiwango, atulie acheze mpira. Safari ya Ulaya ipo tu. Ipo Simba Sports na Simba hawana hiana hiyo. Maisha mazuri yatakuja, yeye aonyeshe kiwango, ataenda Ulaya, lakini sio kupita njia za uchochoroni, ataharibu maisha yake.
Uwepo wa Joshua Mutale, Edwin Balua, Ladack Chasambi, Kibu Denis haijatosha. Elia Mpanzu katika milango ya Msimbazi.
Simba ni timu kubwa.
Ukiwa na maisha bora, unawaza kuwa bora zaidi ya leo. Simba hii tulivyotangaza ubaya ubwela, maana yake ndo ile. Aliyoko ndani moto, Aliyoko nje ndiye anachemka zaidi, kwa sababu huyu wa ndani huenda ameshakuwa vuguvugu.
Aliyoko nje moto.
Kwa hiyo unataka utoe wa nje ambaye kachemka zaidi, utie moto, moto uendelee. Wewe umeshuhudia mechi ya Al Tripoli inaisha. Umemwona yule kipa wao? Hakuna rangi hajaona yule mwame, hakuna rangi hajaona. Yaani kama alivyompeleka kule kwenye vyumba, kama hajalala yule. Anapumua pumzi ya iji. Hakuna mtu alimweka jikoni, namna ambavyo alipelekewa pumzi ya moto. Kwa sababu muda ule umewatoa akina Mutale, kaingia, umetoa Ahua, Umeingia Agostino Kijefa, umeingiza Balua.
Ingia Agustina.
Yaani wanashangaa Real Tripoli kwamba kama wamebadilishiwa timu mpya.
Umemuingiza nani?
Ndio maana ukawaambia mchezo tu wachezea Libya, Dar es Salaam Benjamin Mkapa, hawatokutana naye yeye Libya, atakutana na Simba nyingine. Fadlu Davids aliwaambia mechi ya Dar es Salaam atakutana na Simba nyingine. Ndio kile wamekuja kukutana naye. Kwa hiyo kuwa na Balua, kuwa na Chasambi, kuwa na Mutale na bado tumemleta Elia Mpanzu. Ukiwa bora unaendelea kuongeza vilivyokuwa bora. Na maana mimi niliwaambia mwisho wakati tunamruhusu yule mzee akachukue mafao, niliwaambia hatuwezi kufanana. Maisha hayafanani. Wewe uliyekariri kwamba huyu ndo mchezaji ni wewe. Na mwanaume akatuambia niliyemleta Chama ni mimi.
Yaani muondoa.
Yaani Chama mnamtambua Tanzania, mimi ndo nimemshusha. Kwa hiyo tulieni, anakuja mtu mwingine hamtomuimba Chama.
Ni kweli? Kweli.
Anaimbwa huko na wao wanalazimisha sisi tumuimbe, zi faili lake tushafunga.
Bana.
Sasa hivi wana mtu sasa hivi wanamwimba Debora Fernandez Mavambo. Debora Fernandez Mavambo. Kumewaka mpaka juu huko kumewaka, juzi wanakimbizana. Yaani kila mtu kashika mapanga. Mbaya huyo, mbaya huyo, kwa nini amsifie? Blaza, mpira ni mchezo wa wazi. Mtu akifanya vizuri aseme. Kwani wakati wanatupondea kina Jobe, kina Sawadogo, si tulipinga? Sio wako sahihi. Leo hii kama tumeleta vitu vyuma bora, kwa nini wasiseme? Wakisema mnawashikia mapanga. Nilisemaje? Dawa ikiingia utasikia milio.
Tulia. Tulia.
Dawa ikikolea utasikia milio. Yaani hii milio hii ndio kwanza daktari kavuta nusu
Ya series.
siri zile ya sindano, ndio kwanza imevutwa robo. Wanaimba hey, Yanga.